Tunaomba Mheshimiwa Rais akiwa uongozini wakati atashika kiketi cha kwamba sisi Wachuruzi katika eneo la West Pokot tunataka mkishaongoza nchi tutaungana kama Wachuruzi na mtusaidie tupeleke hizi wanyama wetu nje za nchi vile wengine wanapelekanga, kwa sababu sasa hii brokers mingi inatoka mbali na wanakuja kununua wanyama wetu kwa bei ya chini na wanapeleka nje. Unaona, baada ya mwaka moja mwaka mbili ameshakuwa na lori, na sisi tuko na ile kiatu moja na nguo moja na mbuzi tano. Hiyo ndio shida iko. Hata tukijiita Wachuruzi, lakini tuko ndani ya shida. Tuna imani na hii serikali ya Dr. Samuel Ruto ya kwamba akishapita, kwa sababu ya uongozi wake ile tumeona, na tuna imani ya kwamba akishika uongozi atatuongoza, na tena macho yake imeangalia West Pokot. Ni ukweli ama ni urongo? Hata sasa hii tukitoa wanyama North Pokot, sasa hii lami yenye alituwekea kidogo, unakuja kwa masaa mazuri ndio tunajiita tuko Kenya. Enzi hiyo tunasema tuko Uganda, lakini kwa hiyo lami kidogo tunajiita tuko Kenya. Na Mungu abariki sana Dr. Samuel William Ruto ambaye alitetea mambo ya lami, kwa sababu tulikuwa na wanyama huko, kufika pande hii wameshauana kwa sababu ya barabara mbaya. So tunashukuru sana siku ya leo ambayo umekuja kusikia yale tumesema. Yaya tunaamini ya kwamba hiyo uongozi ikiendelea vizuri tutakuwa raha ya uongozi. Hii yetu tunapeana, tunabaki pale pale, tukagundua ya kwamba hii watu wanatunyanyasa, kwa sababu wale ambao wanakuja kuchukua, unaona kuanzia hiyo mwezi mwingine mwaka hiyo ngine ameshasonga mbele. Na tukasema kama tungekuwa na macho ambayo inatufuatilia mahali wanaenda, watu wetu pia wafuate hiyo njia, wafike wapi huko, ili tupate ile mtu akishakuja penye huko anajua sita kufinya sana, kwa sababu wewe ndio mdosi ya kufuga hii wanyama, ananunua kwa bei nzuri, ndio anajua penye anaenda. Na tukiongelesha kwamba usifinye watu wetu, anajua. Lakini tukiambia hao wasifinye watu wetu, wanasema sisi ndio mwisho. Hao ndio tunaita mabroka sasa.
Kwa hiyo mambo ambayo umewasilisha, kweli umesema kuna ile kichinjio. Nafikiri pia ile kichinjio ya Nasukuta ambaye tulianzisha, ambaye iko ile stage ya kufanya kazi. Nafikiri mimi nikiwa governor nitahakikisha katika siku 100 hiyo hapa tu ya Nasukuta imekuwa tayari na mpate soko ya karibu ambaye pia mtaweka ng'ombe yenu hapo kwa bei nzuri na mtakuwa mmesuluhisha mambo ya brokers vile umesema. Asante.
Asante sana. Nikisema Gavana Kajabi nasikie pia hiyo Nasukuta ikifunguliwa kwa uwezo wa Mungu, tunajua kwamba sisi wa Pokot tutauza mbuzi ikiwa na kilo nzuri kuliko ile inatoka hapa mpaka Nairobi. Itakuwa na kilo nzuri ikichinjiwa hapa. Tunajua ulianzisha na bado utakuja kuendesha. Asante sana.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.